Tupo katika hospitali ya Muhimbili kama tulivyoletea taarifa kwamba Mwarabu Fighter amepata ajali, na hapa tupo katika hospitali ya Muhimbili na tutaenda kuongea naye kuhusiana na afya yake na nini ambacho chanzo cha ajali, na huyu ni Mwarabu Fighter ambaye tunaenda kuongea naye. Lakini ukiachana na hapo, pia tutaenda kuongea na afisa uhusiano ambaye yeye ataelezea zaidi afya yake baada ya kuletwa hapa Muhimbili na afya yake inaendelea vipi. Mwarabu, unaweza ukatuelezea kidogo ajali ulipata maeneo gani na ilikuwaje kuwaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa sasa hivi kidogo nimepata ahueni kwa sababu madokta wamenipigania sana. Nilipopata ajali ilikuwa ni saa 11 na dakika 15 maeneo ya Afrikana. Then ajali ilipotokea akatokea msalimia wema akanikimbiza Lugalo. Lugalo kufika nikakutana na madokta wamenichangamkia haraka haraka na kuweza kufanikisha hilo kupata huduma ambayo nilipata pale na kuona nikimbizwa Muhimbili. Wakanichukulia ambulance wamenikimbiza hapa nilipo, na tokea nilipofika hapa huduma zao kama unavyoziona au kukaa chini, wameendelea kunipa huduma mpaka hivi, na ni hii drip naona ni ya 6 sijui ya 5. At least naona kama kwa nguvu ndo kanaanza kuja, maana nilitoka damu nyingi sana. Yeah.
Na chanzo cha ajali ilikuwa ni nini?
Chanzo cha ajali, ile kijana wangu ambaye alikuwa ana drive ile pikipiki yangu alikuwa anaivuka katapila ile refu, lakini kabla hajaimalizia mbele akatokea dereva wa pikipiki ambaye hajaona sehemu alipotokea tu, ghafla akakuta huyo hapo ambaye naye ni bodaboda, wakakutana uso kwa uso. Kwa hiyo mzinga ndio ukawa hivyo. Hapa ndipo nimeumia sana kiasi kwamba nimepasuka kwenye paji la uso, nimeshona nyuzi 14 na mdomoni katikati ulimi umekatika, ndio maana na maumivu sana ya mdomo. Yeah.
Pole sana.
Chapo.
Okay, uongozi vipi? Kuna yote ambaye amekutafuta mpaka sasa hivi, kuna yote ambaye amekuja kukuona uongozi wa WCB?
Sijui simu yangu ana mke wangu na password za mitandao anazo yeye. Naona ameamua kufikisha ujumbe kwa haraka kupitia akaunti yangu. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo. Mimi kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na jinsi nilivyokuja hapa. Nilikuja mautiuti, maana first time nilipopata ajali nilizimia zaidi ya dakika 20. Sikuwa nafahamu yoyote. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia najiona kama nina nguvu, na madokta wa Muhimbili naendelea kuwashukuru kwa sababu wameendelea kunipigania tokea nilipofika, hawakukaa chini. Kwa hiyo nazidi kupata uafueni na waendelee kuniombea dua ili niweze kusimama tuweze kulitumikia taifa.
Nikiripoti kutoka katika kitengo cha emergency katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, mimi Bernard Mpangala, Global TV.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.